Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info, karibu kwenye siku ya leo ni kujulishe updates za kimichezo zinazoendelea hapa nchini Tanzania bwana. Na kabla hatujaendelea nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia updates kwa wakati bwana. Na siku ya leo nakusogezea updates kutoka katika klabu ya Simba ambapo tunafahamu kwa sasa wako nchini Misri kwa pre-season wakiwa wanaendelea huko na wachezaji wao wapya na wale wa zamani wakiwa wameungana ili kupata fitness kuelekea msimu mpya bwana. Lakini habari niliyokuletea kwamba ni yule kiungo wa klabu ya Simba Aubin Kramo ambaye tunafahamu alisajiliwa katika dirisha kubwa lililopita, lakini kwa bahati mbaya aliweza kupata majeraha kupitia pre-season iliyokuwa ikifanyika huko Uturuki bwana, na aliweza kuumia na kufanikiwa kucheza mechi hata moja katika ligi kuu ya Tanzania. Hivyo siku ya jana klabu ya Simba imefikia makubaliano ya mwisho kabisa na Aubin Kramo na kuachana naye rasmi. Na kupitia kurasa ya TikTok ya Aubin Kramo siku ya jana alikuwa live akiwaaga mashabiki wake wa Simba pamoja na Yanga. Nakumbuka TikTok ya jana hiyo alikuwa akiwa live pamoja na Pacome Zouzoua ambaye ni mwanae kabisa, ametokea kwenye klabu moja huko ASEC Mimosas. Aubin Kramo na Simba wamemalizana bwana, hivyo hata kuwa mchezaji wa Simba, na kuna uwezekano mkubwa Aubin Kramo akarejea kwenye klabu yake ya zamani ASEC Mimosas na ataenda kukichapa huko. Tunafahamu kwa sasa ameshapona majeraha yake, yuko fit kabisa, lakini Simba imeamua kuachana naye na kwa sasa sio mchezaji wa klabu hiyo bwana. Na wewe pia unao nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, Simba kuachana na Aubin Kramo unalionaje hilo swala bwana? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani kutoka kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Info. Salia nasi kwa habari zaidi.